Hivyo Bwana asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana. Hapa ni nyumbani. Wale ambao walikuwa hiyo miaka iliyopita kama miaka 5 6 hapa, tulikuwa tunakuja hapa sana, na sisi si wageni. Wengine nawakumbuka, wengine siwakumbuki, lakini nashukuru maana Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Nashukuru sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Mariamu, ni rafiki yetu, ni dadangu mpendwa, na familia yake pamoja na familia yangu, sisi ni wamoja. Ndio maana tulimwambia mama, wewe tulia tu, siku ile Mungu atatuwezesha tutakuja. Kwa hivyo leo ni siku Bwana amefanya, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutuleta mahali hapa. Tunanyenyekea chini ya miguu ya Kristo, hatuna lolote lile. Mimi binafsi, wacha nisiseme in plural, nasema binafsi mimi nasikia kunyenyekea. Yesu amenihifadhi, amenidumisha. Nimemuona akiwa jemedari katika maisha yangu, akinitetea na kunipigania. Umbali huu nimefika, nasema yeye ni Ebeneza, amenishindania mengi. Ndio maana ukiniona nina furaha, kama ule wimbo tumeimba, if you see me dance, I dance like a winner man. Indeed I am a winner because he who lives in me is greater. Na amenipa ushindi, ndio maana ninamuinua Kristo. Jina langu naitwa Mrs. Titus Selina, na tunawapenda. Wacha nimkaribishe mtumishi, atasema mengi yale ambayo nimeachia. Bwana wabariki, tunawapenda.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tupigeni makofi kama.
Na Yesu asifiwe. Wacha kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepata kuweza kusimama mbele ya madhabahu haya na katikati ya uwepo wa Mungu. Si kitu cha kawaida na sichukuliani kawaida. Na hata wakati nilikuwa nikija kuhudumu hapa, hilo ndilo neno sitawahi kulisahau, kwamba kusimama mbele ya watu wa Mungu au watoto wa Mungu. Ninyi si watu wa Mungu na si watoto wa Mungu, ninyi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni yule ambaye bado hajajua Yesu ni nani, lakini mwana ashajua Yesu. Ametoka katika mtoto wa kuzaliwa, amezaliwa tena mara ya pili, amekuwa mwana. So huyo anakuwa mrithi pamoja na Yesu. Amen. Kwa hivyo nashukuru kwa kukaribishwa hapa mahali hapa. Nyumbani kwako ni pale ambapo wewe unafungua moja kwa moja unaingia bila kupiga hodi. Lakini unapotoka hapo uende kwingine utapiga hodi, utake usitake. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo lazima tukaribishwe ile mama mchungaji ama mtumishi wa Mungu. Jina la uchungaji nimeacha kulitumia, manake nilienda mahali pengine kule Umasaini nikaulizwa ng'ombe ziko wapi. Kumbe huko ukisema mchungaji wanatafuta ng'ombe na mbuzi zako ziko wapi. Sasa heri hiyo ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo anayotumia hapa kusema mtumishi ni sawa. Kisema mchungaji, ng'ombe zatafutwa, kondoo zatafutwa, mbuzi ziko wapi? Haleluya. Naomba tuketi. Nawapenda, nashukuru Mungu. Sitaongea kwa sababu sikuja kuongea, nimekuja kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tukashiriki neno la Mungu, na kichwa cha ujumbe huu wa leo ni kwamba sio kile kiingiacho ndani, sio kile kiingiacho ndani ya mwili wako, bali ni kile kitokacho ndani. Yaani kwa ufupi, kinacholeta unajisi katika maisha yako, katika safari yako, uwe umeokoka, uwe hujaokoka, kinachoongeza ama kuleta unajisi katika maisha yako sio kile kitokacho kiingiacho ndani yako, ni kile kitokacho.
Ndani yako. Ni Mathayo 15 mlango kuanzia mstari wa 11 hadi 13. Nitaweza kusoma maana tumekishaomba na Mungu akaweze kututangulia. Twende pamoja kwa moja. Majina yangu ni Titus Mulu, na ya tatu ndio hiyo ambayo imetajwa ambayo ni Selina. Amen. Ya, kwa hivyo hayo ndio majina ambayo naweza kujifahamisha nayo. So ni Mathayo kuanzia mlango ule wa 15. Walio na Biblia naweza kwenda pamoja. Ni muhimu sana kusoma neno. Manabii wa uongo wamezidi, walimu wa uongo wamezidi, watumishi wa uongo wamezidi, wameongezeka. Taja yeyote, hata mwalimu, mwinjilisti, wameongezeka. Kwa hivyo ni vyema kusoma Biblia, na usizoee sana Biblia ya simu, kwa sababu juzi nilipata uchunguzi kwamba wamepunguza maneno 366, 366 words kutoka kwa hii Biblia sasa unaoisoma. Wamepunguza kupitia kwa simu. So ukisoma ile ya simu kuna maneno mengine utakuja uyakose ama yamefanywa upside down. Kwa maana wenye mtandao, wamiliki wa huu mtandao ni wa kuzimu. Huu mtandao utoki kwa Mungu. Kwa hivyo hata unapotumia simu yako itumie vizuri. Nimewaambia sio kile kitokacho ndani yako, ni kile ambacho kinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kile kinafanya nini? Kinatoka ndani yako, si ndio? So simu ilitoka kwa mahali fulani ikakufikia wewe. Ama ulijiamuka ukaikuta kwa nyumba imekuja. Ulifuata kwa duka ukainunua. Alafu kuna maneno pale unasoma unaanza kuyapokea. Lakini wewe unapotoa kuna kitu fulani unapata. Utajifunza zaidi. Nitasoma kama vile kakaa nayo karibu, si lazima tusomee yote sahihi, tutakuwa tukienda tu tunasoma polepole. Amen. Watoto pia wametuma salamu, wamesema niwasalimie. Kanisa kule hatukuwaaga, tulifanya vile wakati mwingine tunafanyanga. So maana kuna wengine wana tabia mbaya, ukiwaambia Jumapili hutakuwa na wao hatakuwa, wanaendanga na wewe. So ukisafiri na wao pia wanasafiri, wako hata hapa wako na kila mahali. Huko tulikotokea walikuwa akisafiri karibu nusu kanisa, kwanza wale ambao wana uwezo wa kutoa zaidi, akisafiri na wao wanasafiri. Kiambiwa simama, mwenyewe anaweza toa laki, ndio wa kwanza kusimama. Mama anaweza toa 50, anasimama. Siku ile hayuko wa kuuliza nani anaweza toa laki, nani anaweza toa 50. Siku hiyo ambayo hayuko na yeye pia hayuko. Hao ni watu au washirika wa msimu. Ninaomba Mungu aishie mbinguni, usiwe na washirika wa msimu hapa, kuwe na washirika wa kudumu. Na yule aliyeenda arudi, ambaye alikuwa ni wa kudumu, Mungu anamjua mahali alipo, akamtafute arudi. Nilisema hivyo kanisani pale ambapo napohudumu, nilisema yule wa hapa hata uzunguke uende Amerika utarudi, na yule si wa hapa aendange kabisa, kwa sababu anaweza leta shida, maana amekalia ploti ya wenyewe. Unakalia deposit ya wenyewe. Sasa toka kwa hiyo deposit, italeta shida, uende kule ambapo unafaa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halitaki mchezo. Kama umesema ni ndio, iwe ndio, kama ni la, ni la. Kwani Mungu aliposema atajijengea nyumba, kuna watu walisema kwamba wale wa kupita ndio watajenga. Ni wale wa hapo watajenga, maana wao ndio wataishi hapo na wataguswa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye ataachilia fedha, maana dhahabu na fedha ni mali yake. Maisha haya ya kuokoka si ya kung'ang'ana, ni maisha ya kukaa Sawa sawa. Kama ni kula kula, usifunge kwa lazima kwa sababu chakula hakikuwa, ama ufunge kususia kwa sababu kuna sheria imetoka tufunge. Ni uishi maisha ambayo Mungu amekupangia na maisha ya mtu aliyebarikiwa. Kwani baraka za Mungu hutajirisha wengi na hazina huzuni ndani yake. Kwa hivyo kama Mungu amekubariki hakuna huzuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Mathayo pale niliposema mstari wa 11 nasema hivi, sikilizeni, huyu ni Yesu anayeongea. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo chini tutaendelea kusoma, lakini sasa nataka zaidi muelewe kwamba kichwa cha ujumbe wetu ni kwamba kile kiingiacho kile kiingiacho ndani yako, bali kile kinachotoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maandiko ambayo matakatifu. Maana wengine wenu kuna hali fulani ambayo unapitia, kuna mambo ambayo hufanyika ya kipepo yanaletanga shida. Kwa mfano, mambo mengi hufanyika usiku wa manane katika ndoto. Mungu anasema hivyo, amenena kupitia kwa kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 15. Anasema wakati mwanadamu kalala usingizi mzito katika ndoto, Mungu huwa ananena na mwanadamu kupitia kwa ndoto na kupitia kwa maono, lakini lazima uwe katika usingizi mzito. Usingizi mzito ni nini? Mwanadamu saa hiyo mwili umelala, mwili umekufa. Na kama mwili umekufa, roho wa Mungu ako hai, na roho aishie ndani yako ambaye anazungumza na roho wa Mungu, ambaye ni kama vile ukipigiwa simu kuna network. Nikikupigia simu, simu utashika. Kwa nini? Kuna mtandao, kuna network, kuna kifaa ambacho kinaleta mawasiliano kutoka point A mpaka point B. Kwa hivyo roho wa Mungu ambaye ndiye anayetawala kila roho, ndiye ambaye ana nguvu kuliko roho yoyote inayoishi. Roho huyo wa Mungu ndiye anayekuzungumzia usiku wa manane wakati umelala. Kwa hivyo wakati mharibifu ambaye ni mchawi, yule ambaye kaja akapanda mbegu mbaya, Mathayo 15 mstari wa 13 unasema kile ambacho hakupanda Mungu kitang'olewa. Kwa hivyo kuna vitu adui huja akapanda. Yule tajiri ama mkulima alipokuwa amelala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Mambo haya yalifanyika usiku. Kwa hivyo vita vya wateule huwa vinafanyika mara nyingi usiku. Mchana ni dhihirisho ya kile kilichofanyika usiku, na ndio maana watu wengi mchana wote watachoshwa wakitafuta pesa, watachoshwa wakilima shamba. Tunaishi duniani bado hatujaingia katika uzima wa milele. Pesa lazima tutafute, watu lazima waolewe, wakuoa pia waoe, watoto wazaliwe, na hawatakula mawe, watakula chakula kilichonunuliwa na pesa. Sije kanisani na uwe mama kanisa, uwe baba kanisa, wewe siku yote ume kanisani, kanisani. Watu wakitoka, haya sina fare ya kwenda, haya sina ya kulisha wanangu. Hapa hatutumi pesa, hapa twaweka neno. Hilo neno lizalishe vitu tofauti tofauti, lilete ufahamu, lilete hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mahali pengine, ikawa ni lazima mwanamke akiingia kanisani afunike kichwa, afunike
Hii video ya nini sasa?
Maana maandiko yanasema hivyo. Sasa ile kanisa huko walikokuwa wanasema hapa huingii mpaka kitambaa. Nikasema hili neno linaweza kupotosha na linaweza kuleta mtu katika njia.
Hiyo sura hujamuona. Sura.
Kwanza ukilihubiri kama huna roho wa Mungu litakupotosha. Hauna tofauti na yule akiota akifukuzwa na ng'ombe ama akifukuzwa na mnyama, akishashituka kitu cha kukimbilia ni kuchukua Biblia, kuinua pilo na kuweka hapo, analia.
Mimi anaota acha na kufungwa nako.
Baada ya masaa machache usingizi umekuja mkubwa tena, ameanza sasa kunyongwa Ni jengo, lakini kanisa kuu ni maisha yako. Kanisa kuu ni uhusiano wako na Mungu. Kanisa kuu ni vile unavyoishi na wenzako. Je, wanakusemaje? Wamekubatiza wakakupa jina gani? Ni jina ambalo linaleta sifa katika ufalme wa Mungu ama linaleta sifa katika mambo ya kidunia? Maana wengine tunaingianga kwa mitego pasipo kujua. Nimewaambia kuchoka, kufanya kazi mchana wote uchoke sio vibaya, lakini haifai uchoke kiwango cha kwamba hata usiku, maana nilikuwa naja hapo kuomba ni shida. Unajikuta unaomba, badala ya kufunga shetani unafunga Yesu, kwa sababu ulifanya kazi mpaka ile kazi akili imejaa, na kama akili imejaa huwezi kutofautisha mahali pa kufunga na pa kufungua.
Sema
Mimi unasemanga kwamba hata kwangu, ikiwa unajua umechoka na unalala au unasikia kulala, omba maneno machache uende ulale, kwa sababu kuna maombi ambayo uliomba jana, na maombi uliyoomba jana huwa ni akiba ya kesho yako.
Waangalia tu ule mtoto tu acheze tu hapa ndani pale, asitoke nje, acheze tu hapa ndani. Tutashukuru.
Kila maombi unaoomba yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe imagine kufunga kwako kwa siku moja, kwa wale jamaa, hiyo dunia nyingine sitaki niwataje. Kwa ile dunia nyingine inawachukua siku 40.
Nataka kuchukua video.
Siku yako moja ya kuomba na kufunga kwao inachukua siku 40.
Afu kwako.
Kwa hivyo ukifunga siku 5
Atalipa.
kwao ni siku 200, si ndio?
Utalipa.
Ndio waweze kukufikia.
Shingapi mdai?
Lakini mpaka ufunge kule kufunga kwa sawa.
Sitalipa, sijui, sijaambiwa nitalipa.
Sio kufunga ukipata kitu ile harufu, yani mpaka unatamani usimame hapo kwanza ingie ingie, na huku umefunga.
Wewe kwenda kusaidia wewe. Amekuita.
Kumaanisha sasa wewe hata ushakula, manake mwendo wako umeupunguza uliposikia vile vikorojo zinaitangwa vikorokocho nini tamtamu, harufu imezidi. Maana kuna wale wanajua kupika na mawakala wa shetani wanajuanga kutumana. Anaweza tumana mahali fulani ukapita, ahakikishe tayari vyaelea majaribu.
Kiona mbele ya
Kwa hivyo maana ya kusema Mungu anaangalia moyo wako. Mungu anaangalia moyo wako, kwa sababu Mathayo 15 ukisoma mstari wa 18 inasema, mbali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Chenye kinachotoka kwa kinywa chako kimetoka ndani ya moyo wako, navyo ndivyo vimtokavyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia huo mstari. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hivyo kuna kitu pia kinaweza toka ndani ya moyo wako. Kwa mfano kama kudanganya, kimekaribisha tayari kimeanza kuondoa mafuta ya Mungu ndani ya maisha yako. Umekasirika, jua limezama pale, haujatubu, tayari yale mafuta yaliyo ndani yako Mungu ameweka yameanza kupungua, na ndio maana usiku unashambuliwa.
Umeniona?
Kwa nini? Ulilala kabla hujatubu.
Sio ndo maana
Kwa hivyo ndio maana kama mteule, maana sitaki kutumia Mkristo, jina Mkristo ukichunguza sana utafsiri utakuta Mkristo inamaanisha kwamba mtu ambaye bado hajahitimu, ni mfuasi lakini hajahitimu kuitwa mwana katika ufalme wa Mungu.
Umeniona kwani?
Kwa hivyo mimi natumia neno wateule, yaani walioteuliwa, wametolewa katika dhambi, wanaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Kwa nini? Wamtumikie Mungu kwa moyo wake wote. Ndiyo maana yale maandiko yaliyotajwa Kwamba japo niliokoka, niliteleza jana maana tulifiwa. Hata sasa hivi mnavyoniona niko kwa matanga. Mambo hayo hayatajulikana wala hayapo. Maana Yesu akasema wacha wafu wazike wafu wao, na wale wa kuendelea kumfanyia Mungu kazi wamfanyie Mungu kazi. Si mapenzi ya Mungu. Leo ni siku ya kuja. Imagine wiki nzima hujaonekana kanisani, na hii ni kama siku ya kuja kutoa maisha yako kama fungu la 10. Yaani siku ya leo ya Jumapili, baada ya siku 6 7, umekuja masaa haya utoe kama fungu lako la 10. Yaani maisha yako kumtumikia Mungu, kumwimbia ni kama fungu la 10. Moyo wako umetoa, sio pesa. Kwani utafikiri nyumba hii itasimamishwa na pesa? Itasimamishwa na kumpenda Mungu kwako. Maana huyo Mungu ndiye atakayeleta hizo pesa, ataziingiza kwako na atakuzungumzia, akwambie simiti mifuko 10 ni juu yako, na kwa sababu hutalala huo usiku, hata kunenea mpaka atakuletea hiyo simiti akuwekee mbele yako uone kama ni maombi, hakupeleke mpaka katika hardware na akuonyeshe mpaka bei, utaleta simiti ama utaleta. Maana usingizi utapotea, na ukipotea siku 3 itabidi ukatafute hiyo pesa mbio mbio. Uchague upoteze usingizi ama ulete simiti. Mungu anakujengea nyumba yako. Najua kuna wengine mchungaji ukianza kujenga walikimbia, maana waliangalia hapa kutoa kumezidi. Sijawahi sikia mtu amefilisika kwa sababu ya kumtolea Mungu. Sijawahi ona mwenye haki akilala njaa, amekosa mkate. Kwani mwenye mikate ni nani? Si ni Mungu. Na Yesu mwenyewe kafanya miujiza, mikate ikaongezeka na samaki. Wewe utakosa wapi ukimtumikia Mungu? Hautajuta. Nimewaambia baraka za Mungu hazina majuto. Methali 10:22, hazina majuto baraka za Mungu. Akikubariki amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo ukitaka ufaulu. Nashukuru kwa sababu ya vile mlivyo. Hivi kuna makanisa yamejaa watu tototo. Uwaona ukiangalia kule, hata ukiulizwa majina, mtumishi wa Mungu akiulizwa majina hawajui. Lakini nyinyi nyote hapa mtumishi huyu anawajua majina. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo akitaka kuwaombea anajua kuwaombea akiwataja majina. Na ninaomba kile ambacho Mungu aliweka ndani yake siku moja kikashangaza wengi. Na mimi nikagundua ya kwamba mahali Mungu anahubiriwa kwa kikweli bila kupaka mafuta, Mungu mahali ambapo anahubiriwa, mahali dhambi inakemewa, chunguza, washirika ni wachache. Chunguza, washirika ni wachache. Mimi nilisema pale niko, tumeanza kanisa mwaka jana, mchungaji alikuja akahudumu. Tulianza kanisa mwaka jana, baada ya kutoka kule nilikuwa pale nilihudumu kwa miaka 5 6, na tumefungua mwaka jana mwezi wa 5.
Angalia ndo ule kule mbele.
Na saa hii imejaa, tunataka kuongeza. Lakini nikawaambia hata nikapata washirika 10 na wanajua mahali wanaelekea, inatosha, kuliko kuwa na umati mkubwa na mwisho unaishia kuzimu. Hiyo ni hasara kubwa, na Mungu anachukizwa. Na kwanza nataka niwaambie maana ya kuzimu. Maana ya kuzimu pale shetani amefungiwa, maana yake pengine haujui, lakini tafsiri ya hiyo neno ni ghadhabu ya Mungu. Pale mahali hata si mahali pa kutamani. Ikiwa umeokoka, simamia wokovu na roho ya dini ikutoke. Maana roho ya dini niligundua hata ndio zaidi huyo inapenda kubembeleza magonjwa. Uko na pressure inakwambia usiache dawa, hakikisha vile umeandikiwa unatumia hiyo. Sukari ndio hiyo unaambiwa hakikisha vile umeandikiwa ni hivyo.
Alipanda mboga akasema mkule. Bwana Yesu asifiwe. Na ukila mboga sawasawa, afya yako itakuwa sawa. Kwani akisema atabariki maji na atabariki mkate. Mkate unasimamia chakula chochote, chakula cha aina yoyote ambacho ni kigumu. Na maji yanasimamia uji, chai, chochote kile unachokunywa cha kunywa. Bora tu siku usiende kukulewa huko. Mimi sijapeana ruhusa ya kwenda kunywa kileo. Ukienda kunywa kileo ujue huna tofauti na yule ambaye anashirikisha watu meza ya Bwana na hawajaokoka. Unawashirikisha ububu. Unawapea magonjwa. Meza ya Bwana ni ya aliyeokoka, aliyeacha dhambi. Sio ati yenyewe. Naonanga wengine wanatangaza, unatangaza kama ni crusade. Crusade ndio inatangazwa kwa media. Holy Communion sio ya kutangaza.
Kachukue
Ndio maana kuna wengine nafikiri walienda wakaonyeshwa, hawajaokoka wakaonyeshwa, walipoonyeshwa na wao ni viongozi pengine kwa kanisa, walipoonyeshwa Holy Communion, maana walishawekelewa mikono, kipaimara washafanywa, washabatizwa, wamekomaa. Sasa wakati wa Holy Communion wamekuja, wameshiriki Holy Communion. Walipokuja kushiriki, si wameonyeshwa, maana wao ni kidogo, mnajua mlikuwa huko, mnajua wewe unapewa kadogo.
Nisaidie.
Basi anaenda sasa, anakumbuka, oh, kuna zile chupa pale ziliwekwa, mikate pale ilibaki. Usiku wanakuja kufanya nini? Kumalizia ile, maana walifanya kuonyeshwa. Kwa sababu hii si ya mtu ambaye hajaokoka. Wewe unaonyesha mlevi Holy Communion, unamwonyesha wine, si usiku atakuja kumalizia pale alibakisha tena, ndiye atasherehekea vizuri.
Una pesa. Nataka pesa. Mama taka uji.
Hivyo ndivyo ilifanyika. Umesikia kusaidiwa asifiwi, si kunaibiwa, si makanisa yameanza kuvunjwa, wanaiba hiyo.
Naiba uji kikombe kimoja tena.
Mbona hawaibi vitu vingine? Wanaiba hiyo waini na wanaiba mikate na wanakula yote.
Nimenunua.
Ni kwa sababu ya kuwaonyesha na hawajatubu, hawajaokoka, hawajaacha dhambi.
Nyonyo.
Na akifikiria kwenda aingie huko anunue, na hii ni ya bure, heri aingie na avunje. Siungi mkono kuingia makanisani na kuvunja, lakini naunga mkono Mungu akatetee nyumba yake. Mungu akazungushe nyumba yake ukuta wa moto.
Hamna tena basi.
Mwizi atakapokuja, kwa sababu kuiba ni uchawi.
Naenda kapiga basi. Kwanza kono.
Siwahi ambiwa na mtu ati hii ni mazoea tu.
Piga na.
Ni uchawi, ni pepo. Wizi ni uchawi.
Fashion tula.
Kama vile tu mtu anatupiwa ugonjwa, tumbo inafura, ni uchawi. Na itango mwamimba, chini inaitwa mwamimba. Unaona mtu ni mjamzito na huo ujauzito hata waisa hata siku moja. Mwamimba, tumbo inaongezeka tu. Bahari ikijaa, tumbo inaendelea kujaa. Bahari ikipungua, tumbo inapungua. Chini mwamimba. Uchawi. So kuiba ni uchawi. Tukisimama na tuombe, nyumba ya Mungu haitaibiwa. Kwa nini? Ni uchawi. Mtu akija pale anakutana na wewe, amebeba kisu. Unatoa bunduki yako. Bunduki yako ni nini? Ni jina la Yesu. Simama hapo, na anakauka. Na akicheza anakuwa chizi, anataka kujikata mwenyewe. Hata uko na right ya kumwambia sasa wazimu ikufuate, ndio uachane na kuiba. Au umwambie uchague mambo mawili, maana Biblia inasema uzima na mauti ziko katika ulimi wako.
Achukua pesa. Shika hapa.
Uchague uishi uokoke, ama uendelee kuiba ukuwe wazimu. Uendelee kuharibu watoto wa watu ukuwe wazimu. Uendelee kulitukana jina la Mungu ukuwe wazimu.
Ametoa na naye na hapo basi.
Mambo ni mawili, uzima na mauti.
Ati chupi. Ati
Kwa hivyo ulimi wako uko na nguvu.
amesema chupi. Chupi.
Kile utakachotamka, neno lolote utakalotamka, liwe ni la kubariki, litabariki; liwe ni la kujenga, litajenga.
Amesema chupi.
Kuna kitu ambacho unatamani sana kwa Mungu, kitabirie, kiongelelee, kiongeleshe.
Amesema chupi. Umesema chupi.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania 4:12, maandiko
Ona, amesema chupi. Chupi. Chupi.
Wachawi huwa wana kalenda, wanafuatilianga nao. Wanajua mtoto akiwa na miezi 3 akiwa kwa tumbo, anajua mtoto akiwa na miezi 6 akiwa kwa tumbo, anajua mtoto akiwa na miezi 9 akiwa kwa tumbo. Wako na kalenda yao, wameigawanya mara tatu. So anajua mtoto akiwa chini ya mimba, ikiwa chini ya kitovu hapo, anajua hiyo ni miezi 3. Anagawanyanga mara tatu. Anajua ikipita kitovu, ikienda kidogo katikati ya juu ya kitovu na hapo katikati kabla ya kifua, anajua ni miezi 6. Anajua kufuatilia. Na anafuatilianga katika ulimwengu wa roho. Na anajuanga huyo mtoto akizaliwa atakuwa wa aina gani. Ndio maana Mungu akapatia watoto hawa wadogo neema. Mtoto mdogo hata wa miaka 2 anaweza kutambua mchawi. Ana uwezo wa kutambua mchawi. Mtoto ambaye amezaliwa ako na mwezi 1 na kuendelea ana uwezo wa kutambua mchawi. Kwani mtoto anaona miaka 20 atakuwa wapi katika maisha yake. Kwa nini unaona watoto wengine anang'ang'ana kutengeneza kajitoto, mwingine anajing'ang'ana kujitengenezea kagari, mwingine anajing'ang'ana kujitengenezea kanyumba, na wewe huku unakuja na kiboko ama mkono, maana wengine wenu walizoea kuchapa na mkono, unamchapa yule mtoto, unamwambia wacha kujichafua na matope. Kumbe mtoto anataka kuwa injinia, kumbe mtoto anataka kuwa daktari, ndio anatengeneza vijitoto, daktari wa watoto. Wewe unamchapa, unamwambia toka kwa hayo matope. Miaka 20 mtoto huyu anaona atakuwa wapi? Akiwa amekwisha maliza form 4, ameingia college, anaona anasomea degree ya kitu gani katika maisha yake. Na wewe unapochapa huyo mtoto na huu mkono, ujue unaua vipawa vyake, maana huu mkono umebeba vipawa vya watoto, imebeba vipawa vyako. Hivi kuna mtume, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, zote ziko hapa 5. Na wewe unamchapa, si unaua? Mtoto anajua na anaona mbali. Kwa hivyo ni vizuri hata sisi wazazi msikize mtoto wako akiwa mdogo. Jaribu kushuka chini, msikize anasema nini. Shuka chini, jaribu kutoshana na yeye, msikize. Kuna kitu ndani. Ukiona anakataa shangazie, usimlazimishe. Ukiona anakataa sijui nani nyanyake ambao wamuita shangazi, ndio huyo shangazi, usimlazimishe. Kuna kitu anaona mtoto. Usiseme huyu hako hivyo hapendi watu. Kumbuka kuna mambo yanapikika katika ulimwengu wa roho. Mtoto mdogo hawezi kataa mtu hivi hivi, unless huyo mtoto alizaliwa na kitu fulani za kichawi ndani yake. Na sasa pia kuna nguvu fulani kando hii ambazo pia ni za Mungu zina resist hata huyo mtoto pia amkatae mchungaji. Mambo haya hufanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nikawaambia mchawi anajuanga kufuatilia kalenda ya mtoto hata akiwa nje, na ndiye anayetumangana wakati mwingine kitovu kiangukie mahali ambapo sipo pasawa, kile kitovu sasa kishike nyota ya ule mtoto. Watoto wengi siku hizi wanahangaika, mtoto anasoma, akifika mahali fulani hashiki, kumbe kitovu kilikamata na nyota ikakamata, imechezewa. Sio kwamba mtoto ati ni mjinga. Hakuna mtoto mjinga. Kila mtoto akizaliwa ako na maisha yake, amejibebea kifurushi chake. Ndio maana mtoto akizaliwa amefunga vidole. Amefunga vidole kwa nini? Amejibebea utajiri wake, amejibebea kifurushi chake. Na hakuna utajiri ambao uko na ujinga ndani yake. Utajiri uko na hekima. Solomoni alipoomba hakuomba utajiri. Alipoulizwa na Mungu nikupe nini, alisema nataka hekima. Naomba tuwe na hekima ya Mungu. Chochote unachosema kiwe kimo na hekima ya Mungu. Chochote unachosema kipigwe muhuri na Roho wa Mungu, ndiposa maisha yako yasiwe vile. We imagine kila mmoja hapa akiingia pale mnasumbuana kwa ajili ya parking. Hizo ni baraka ambazo zinaitangwa overflowing blessings. Lakini kwanza ujue maisha haya tunaoishi 70% ni maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Unaenda dukani unanunua hii, lakini 70% is spiritual. Life is spiritual. Kitu chochote kinachotendeka katika maisha yako lazima kilianzia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kilianzia katika ulimwengu wa roho, kabla hiki kitu kidhihirike, lazima kimehitimu katika ulimwengu wa roho. Hata walioanzisha biashara, ukifuatilia sana sana, kuna kitu Mungu alimwonyesha katika ndoto, akaonyeshwa maono na akaamka, kwa sababu alitaka kujua zaidi. Alipoomba, Mungu akamwambia nimekupa, na wakafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi unaona tunaumia ni kwa sababu wazazi wetu, sio wazazi, mababu zetu walifanya nini? Walifanya dhambi huko nyuma, na kwa hivyo kile walifanya sisi ndio tunalipia hiyo gharama. Ndio naona usiposimama vizuri, umeokoka, usiposimama vizuri katika maisha ya wokovu, wewe ndio unakuanga sana unatafutwa katika ukoo wenu na katika familia yenu, maana wewe ndio Josefu, na walijaribu kumuua Josefu kwa sababu ya kuonyeshwa ndoto, kwa sababu ya walikuwa walimbatiza wakamuita muota ndoto. Na katika kila familia Mungu ameweka Yusufu. Na ukisimama vizuri kwa neno na kwa kuomba na kwa kutubu na kwa kunyenyekea na usimame na ukweli wa Mungu, neno lolote utakalolitamka litatimia, mpaka watu watakuita mchawi, kwa sababu unaongea kitu na kinatimia. Kuna kesi nilikalia mahali kwa sababu ati binti fulani kila anapooteshwa akienda akisema kinafanyika, akiambia watu wa familia. Mimi nikamwambia badala ya kumtenga huyu na kumdhihaki na kumtukana, mnafaa mshukuru. Mungu ameleta askari mlinda lango katika familia yetu. Chenye kinafanyika kabla kifanyike ashaonyeshwa. Huyu wao wanaitwa mlinda mlango. Na tukapata watu kama hao makanisani, kanisa halitaweza kuingia mchawi na akae na atoke pale kabla hajaokoka. Chenye tunahitaji si tu kwamba pastor, si ati mwalimu, tunahitaji macho ya kiroho, tunahitaji ufahamu wa kiroho, tunahitaji akili ambayo inaunganika na ufahamu wa Mungu. Uwe na uwezo wa kutambua chenye kitafanyika kabla hakijafanyika. Huyo ndiye anayeitwa Mungu, na hiyo ndio tafsiri ya Mungu. Maana kabla ya chochote kuwepo, yeye alikuwa na yuko leo na atakuwa. Kwa hivyo ukijaa umungu ndani yako, utakatifu kupitia kuomba na kutubu na kusimama kwa neno, si kwa maneno, Mungu aliye juu mbinguni hatakuaibisha. Hata ukienda mahali hauhitaji kujitambulisha, you don't need any introduction. Wacha mafuta ya Mungu ya kutambulisha, inaitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti ya kibali na neema. Kuna neema ya kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho unapanga, kuna neema ya kuanzisha hiyo kitu. Unapopiga magoti na kumwambia Bwana, nimeanza, hiyo ni neema Mungu anaachilia. Bora kitu chochote unachofanya husisha Mungu, hautang'ang'ana. Mungu ataachilia neema, na hiyo neema akiachilia, ataachilia ya on your marks. Wakati uko katika mwendo, kuna neema ingine iko hapo katikati inafanya kazi, na kuna neema ya kwenda pale unapoenda kumalizia.
Choka badilisha pozi.
Hiyo neema ni upate chenye ulifuata, na ukikipata kisiwe na hasara, kisiwe na huzuni, kisiwe na majuto, kiwe na baraka. Na kuna tofauti ya kitu kinachoitwa kibali.
Promotion zikija, wewe ndio unapata kibali cha Mungu. Ndoa yako inaendelea vizuri, yaani mko na amani, mkiomba mnapata breakthrough, kibali cha Mungu. Mtoto wako anaenda shule, unafaulu, unafanya vizuri, mpaka kila saa amekwamia namba 1, 2, 3, kibali cha Mungu, kibali. Na lazima njia zako zilainike. Mimi nashangaanga mtu ana dada au kijana tu, niongee maana hapa kuna kijana, kuna dada, kuna vijana. Nashangaanga dada amekaa kwa neno vizuri, neno amesikia jana, amesikia, alafu anakuja anapotea miezi mitatu. Amekuwa kwa kanisa, naimba vizuri mpaka unaona kama hii paa linafunguka, kuna mambo hizo moshi unaonanga pengine si ni kwa ukumbi, si ni makanisani, si ni worship night, unaonanga moshi imejaa kwa madhabahu. Kwa nini msiimbe hiyo moshi inakaa mnasema ndio glory? Kwa nini glory ya Mungu isishuke? Mnaleta glory nyingine ambayo ni fake ya kujitengenezea. So mtu anaimba unaona kama paa inafunguka, anaimba mpaka unaona ameimba mpaka kesho ni kama hataimba tena. Na mtu huyo baada ya muda fulani amepotea kanisani miezi mitatu, akija kutokezea hata kutapika kumeisha na kusumbuliwa na tumbo pia kumeisha, sasa imetulia. Kwa nini imepita miezi mitatu? Na ndiye aliyekuwa anawaimbia mpaka mnalia, mpaka wengine mnaanguka chini, mnaomba kwa tumbo. Unashindwa ni nini imehappen? Ni mambo yaliyoanza katika ndoto. Nimewaambia maisha haya ni ya kiroho. Sione mwanadada anakimbia huku na huku au mwanaume anakimbia huku na huku, hataki kuona hizo nguo, hataki kuona sketi. Hata wengine siku hizi naona wanavaa trouser kabisa, manake sketi zinawaletea shida. Sio sketi inaleta shida, ni pepo. Haimaanishi ukivaa trouser ndio hutafuatwa, bado utafuatwa, bado wewe ni mwanamke. Na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba asivae nguo za kiume kama yeye ni mwanamke, na kama ni mwanaume asivae nguo za kike, kwa sababu hii inakanganya, hata inakanganya generation ambayo inakuja. Na mambo mengine hata sisi wazazi ndio tunaosababisha. Wewe huwezi kuvaa trouser iko na dirisha hapa, wewe mwenyewe mama huwezi kuvaa, lakini utamnunulia bibio avae ikiwa na dirisha hapa. Hiyo dirisha anafungulia nani? Semezane, anafungulia nani? Alafu unapatia mhubiri, mtumishi wa Mungu kazi kubwa, kwa sababu sasa ni kumuita kwa nyumba haje avunje ngome, na ngome ilianza kwa mama. Haya, miezi mitatu amepotea, ameonekana, mambo ndio haya. Mtumishi wa Mungu, kwa sababu sisi tumejawa na huruma, nenda kamlete, au kuwa peke yako. Yesu akasema ambaye aliona huyu na ambaye anajua hana makosa pia afanye nini? Aanze kumpiga mawe huyo mwanamke. So sisi kazi yetu si kuhukumu, kazi yetu ni enda ukalete ambayo ulikuwa nao haya akatamka. I'm not giving you a license to go and steal. Ama ufanye mambo ambayo hayamtukuzi Mungu. Ila tusiwe wa kuhukumu, tuwe wa kukemea, kurekebisha na kuonya. La sivyo kuzimu itaenda na wengi. Kwani Yesu hakuja kwa wale walio sawa, alikuja kwa wale ambao ni wenye dhambi. Kwa hivyo wenye dhambi wasipoingia kwa hii kanisa, hii kanisa itakuwa waingie waokoke, na wale walioko wapate misingi ili wawe walimu wa wale watakaoingia. Ndio maana kama wewe ni mwenyeji umekuwa kwa hii kanisa zaidi ya miaka mitatu, ugeni kuanzia leo uishe. Nasema ugeni uishe kwa nini? Angalia viti vilivyo nyuma ya mchungaji, anza kukaa hapo. Ukirudi huko ndio.
Mahali pengine ulienda kuomba ndugu mwingine. Sasa alipoona vile vituko ya mwenye alikuwa amepagawa vile anafanya, ilibidi akimbia asongee mbele, anaomba ile hivi mkono uko hapo. Muuliza kwa nini? Ah, kimeumana. Huwezi shikilia mwenzako mkono mkasaidiana ukiwa uko kule na yako hapo. Kama ni manyumbani mwenu sawa, lakini katika nyumba ya Mungu kaa katika laini yako ili wageni wakaja. You never know, siku moja utaamka hivi umeona kanisa imekuja imejaa watu. Alafu sasa wenyeji inueni mikono, wageni, unakuta wageni ndio wako huko mbele, wenyeji wako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa kwa hii nyumba kwa miaka kadhaa, si ati nilikuwa hapa kaendeleza huduma na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo msishinde huyu, mbona anaongea hivi? Nikiwa hapa mimi niko nyumbani, niko nyumbani, na yeye akija kwangu hako nyumbani. Watoto wake vile mmesikia ni wangu, wangu ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mimi nawatakia Mungu awainue maishani mwenu. Hawa watoto hawa Mungu apande utajiri ndani yao kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Apande neno. Nikisema watoto, mtumishi una point watoto. Hiyo kamera hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto Mungu afanye nini? Ajaze utajiri kupitia kwa neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kanisa ambalo linaenda kuzaliwa kama vile mtumishi amesema la leo, lazima lisimame na ukweli wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima lifanye nini? Lisimame na ukweli wa Mungu. Litasimama na ukweli wa Mungu kupitia nini? Fundisha mtoto wako maadili mazuri. Huko wanafundishwa na kikoto, hapa tuwafundishe kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kule wanafundishwa kusema asalamu alaykum, hapa unamfundisha nini? Nyumbani kwako unafundisha nini? Hiyo hiyo asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndio unawafundisha hivi. Na kwa sababu pia tunaishi Pwani, shikamoo imezidi mpaka hata msichana mkubwa aliyeokoka akaacha dhambi akikutana na wewe, ile Bwana Yesu asifiwe haina nguvu, shikamoo ndio iko na nguvu. Mimi pale ninapoishi saa hii, pale pale tunapoishi, nikiingia tu hivi, mke wangu akiingia hivi, watoto hapo wote kutoka getini, shalom pastor, shalom pastor, mpaka hiyo shalom saa hii kwangu nafikiri imepanda. Nimegeuza nasema Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote sasa waanze kujua chini. Huwezi kuona mtoto anatokea. Watoto ukiingia kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Point kamera kwa watoto. Wewe ndio unaongea na wewe. Hauelewi. Watoto naongea na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Anzeni kuweka jina la Yesu mbele kuliko salamu zingine zozote. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na mchungaji mwambie mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Yesu asifiwe. Alafu fuatizia shikamoo yako sasa. Haleluya. Hata nyinyi mabini mlio hapa, vijana mlio hapa, anza na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine sijui tulikuwa wapi, hapo mbali huko ananiambia Bwana Yesu asifiwe, kamwambia hey, hey. Peke yake tumia Bwana Yesu, kwa sababu hata Yesu pia, hata wachezaji kuna wenye wanaitwa Yesu. Ndio wako Arsenal ama wako timu gani? Wale mashabiki wa mpira. Na usipende mpira sana, uwe mtumwa wa mpira. Mtu anakosa kuja kanisa kwa sababu kuna timu yake inacheza. Ishindwe katika jina la Yesu.
Simu yangu leo ndio iko. Ishindwe katika jina la Yesu. Unaweka vitu vya dunia mbele kushinda Mungu. Shangazi anakuja leo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, mimi sitakuwa kanisani leo, niko na wageni. Hao wageni wakuja Jumapili, wakati unaenda kukutana na Mungu wako, wametumwa na nani? Alafu anakuja na andiko la kuweza kufuatizia ruhusa kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwamba leo sitakuwa kanisani. Anakuja na mstari ule ulio katika kitabu cha Waebrania, sijui ni 13 ama 11, inayosema ya kwamba msihofu kuwakaribisha wageni katika ama kuwahifadhi wageni katika nyumba zenu, maana kwa njia hii wengi waliwakaribisha malaika pasipo kujua.
Mimi nimechoka. Pale. Chukua, nisaidie, chukua nisaidie. Nisaidie niende chooni kwanza.
Unasimama na huo hayo maandiko kwa sababu nataka kujitetea. Maandiko yanasema kile cha Mungu mpatie Mungu na cha Kaisari mpatie Kaisari. Wakati wa Mungu mpatie Mungu, masaa ya Mungu mpatie Mungu, sadaka iliyo ya Mungu mpatie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutarajia Mungu akuhudumie, Mungu akuguse katika maisha yako, na wewe mwenyewe katika hali ya kumtumikia Mungu haumakiniki, hauko serious. Mungu atakuwaje serious ndani ya maisha yako na wewe mwenyewe uko serious kwa kazi yake? Ikifikia saa ya kuomba kanisani hupatikani, ibada za katikati hupatikani. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kinatoka ndani yako, kuna kitu ambacho kwako kinaumbika, kinatoka ndani yako, na hicho kitu unakiongea. Ukikiongea kinaondoa mafuta ya Mungu. Ukiongelelea kitu chochote ambacho kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya, ujue hiyo ni mbegu ambayo umepanda, na kama ni ya kuathiri maisha yako na uhusiano wako na Mungu, ujue yataathirika kwa sababu umepanda. Chochote unaofanyia mtu leo, chochote unachokifanyia mtu leo, ujue kwamba hiyo ni kitu ambacho umewekeza katika akaunti yako ya mafanikio au ya kutokufaulu. So count it as a investment ambao umeinvest katika akaunti yako, iwe ni ya kuendelea ama ya kurudi nyuma. Chochote unachofanya, whatever you do it today, anything you do today in your life, count it as a deposit, and one day you will withdraw. Kuna siku inakuja uta withdraw chenye umepanda. Kuna siku inakuja uta withdraw. Umepanda mbegu nzuri katika nyumba ya Mungu, siku inakuja utavuna. Umeongelelea hii kanisa, Mungu akaweze kuinua, siku moja utavuna kwa kujionea kwa macho yako. Hakuna anayeweza kumnenea Mungu au watoto wa Mungu vibaya akafaulu. Mungu atamchapa kiboko. Na utaka ujue kama kuna wenye walimuongelelea mtumishi wa Mungu wakamwongelelea vibaya, chunguza saa hii utakuta maisha yao mahali walipo wanateseka. Kwa sababu gani? Mtumishi hakujiita, Mungu ndiye aliyemuita. Na kama Mungu alimuita, yeye ndiye aliyemwonyesha alipomuita atampeleka wapi na akamleta hapa. So hakuja hapa by mistake or by accident. Mungu akikuita, namba moja huwa anakuita. Namba mbili huwa atakuonyesha mahali utaenda. Namba tatu, hakutumi mkono mtupu. Musa hakuitwa mkono mtupu, alikuwa na fimbo mkononi. So Mungu lazima ampe mtumishi wake, amwekee kitu mkononi. Mfano kama wa mtoto mdogo akizaliwa amekuja huru. So Mungu wetu ni Mungu wa kutupea. Is a God of provision. He provides, he calls, he shows the way and he provides. Na Mungu hakuna mahali ambapo anasemanga maombi yamejaa, haya mengine na ya reject. God does not have a dustbin for prayers. He hears and answers every single prayer item of a righteous man. Kwa hivyo chochote unachofanya kupitia kwa maombi, kusoma neno la Mungu, chochote kile unachofanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hiyo ni hazina ambayo umewekeza mahali na mavuno yake yatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mnaotafuta mali tafuteni kwa hekima. Haleluya.
Unayetafuta mchumba, tafuta kwa hekima. Unayetafuta mtoto, tafuta kwa hekima. Nasema nini? Usitafute nje ya mafuta ya Mungu, tafuta ndani ya mafuta ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na mengi. Mwingine juzi anakuja ananiletea, namuuliza ni sawa. Kitu cha kwanza nilimuuliza, na ameokoka? Akaniambia anaenda kanisa fulani, sitaitaja yenye alitaja. Nikamuuliza mara ya pili, ameokoka? Anaenda kanisa fulani. Na huyu ni binti ameokoka na amesimama vizuri. Nikamuuliza tena mara ya tatu, ameokoka? Anaenda kanisa fulani. Sasa ndio hii ya ndio nikaconnect na anaenda kanisa fulani. Kwa hivyo in short, hajafanya nini? Hajaokoka. Biblia akauliza vizuri, kati ya giza na nuru zinapatania wapi? Zinakutana wapi? Giza na nuru zinakutana wapi? Hivi leo kuna saa hii jua ni hilo kali, kutokezee tu giza ghafla, si watu watashindwa kama dunia imeisha? Ukichukua chungwa na limao na uchukue glasi na uweke maji, limao litabaki chini bado, chungwa litabaki tu pale, na maji yatabaki vile vile yalikuwa. Lile chungwa lizima liweke hapo, limao liweka hapo tu, zikae hapo kwa hiyo glasi na kuwe na maji ndani. Enda hata ukae mwezi mzima, utakuja kukuta kitu ambacho kilibadilika pengine ni yale maji. Na limao na chungwa kama ni kubadilika ni kuoza, kama umeenda muda mrefu. Na hivyo ndivyo maisha ya mteule. Unapojaribu kuweka kitu ambacho hakiendanishi na kile chengine, hata misingi inayowekwa kwa njia hiyo haifiki mbali, huyeyuka. Chochote kilichoanzishwa kwa msingi wa Mungu na kwa jina la Yesu kina mafanikio. Lakini kile kimeanzishwa katika misingi ya maadili na mambo ya kidunia, lazima Mungu hapo aite. Maana chochote ambacho kinakufaulu na kufanikiwa lazima Mungu ahusike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbuke ya kwamba kile kitokacho katika kinywa chako kinaweza kuumba maisha yako, kinaweza kukupatia kile unachohitaji katika maisha yako, kinaweza kufanikisha njia zako, kinaweza kufanikisha familia yako, biashara yako. Kenye kinachotoka katika kinywa chako kinaweza badilisha maisha ya babako, kinaweza badilisha maisha ya mamako, kinaweza badilisha maisha ya watoto wako. Sio kile kiingiacho, ni kile kitakachotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu katika wingi wa maneno hapakosi makosa, tusiwe wepesi wa kuongea, ila tuwe wepesi wa kusikiza na kusikiza sauti ya Mungu. Ikiwa umeokoka, hili ni neno la hekima na kupatia. Usipende sana kupatikana mahali kuna mizaha. Ondoka mahali kuna matani. Matani hayamtukuzi Mungu. Kama uko katika kitengo cha betting, toka katika betting. Na ninakuombea Mungu, kama pia uko katika kitengo cha fuliza, toka kwa kufuliza. Wacha wakufulize wewe sasa, badala ufulize wewe. Siku hizi M-Pesa ikienda by mistake kwa mtu, unabaki umeshikilia roho, kwa sababu kama alifuliza hata kurudishia zote. Ni kweli si kweli baba? Ukituma tu pesa iende kwa wrong M-Pesa, hata saa hiyo kabla ufikirie mambo ya kureverse, unaanza kuuliza huyu mtu iwe alifuliza, tutafanya nini? Hii pesa irudi. Hao nao pia ukiwapigia wanaohusika wanakwambia huyu alikuwa amefuliza, so yenye tunaweza regesha ni hiyo.
Mambo ya kufuliza yaishe ama mambo ya kufuliza yaendelee? Maana hiyo ni roho ya uzembe, roho ya umaskini, roho ya kurudisha watu nyuma. Mungu awapatie pesa, mumtumikie huyu Mungu, mumtumikie Mungu kwa mali zenu. Biblia inasema walipookoka wakawa pamoja, wanamega mkate, wakiomba pamoja na kusoma maandiko, wakisifu na kuabudu. Maandiko yanasema waligawa vitu vyote sawa. Yule alipungukiwa aliongezewa na yule ana zaidi, ambaye alivuna mpaka akakosa, ghala ikajaa, akakosa mahali pa kuweka. Kwani mnafikiri Ayubu ndiye alihesabiwa kuwa na ngamia 2,000 ama ng'ombe 3,000? Yeye alihesabiwa wakati huo, lakini hata mpaka leo aliyempa hiyo mali, Mungu aliyempa ana uwezo hata wewe kukupatia. Ni ile tu kuwa mwaminifu kwa Mungu. Umepata pesa, toa fungu la 10. Umepata 10,000, 1,000 lete ni ya Mungu. Wachana na upuzi, wale wana upuzi wa kusema ya kwamba hiyo ilikuwa ni mambo ya kale. Hakuna mambo ya Mungu wa kale na Mungu wa leo. Mungu ni leo, jana, leo na hata milele. Kama fungu la 10 lilitolewa miaka iliyopita, hata leo litatolewa na nyumba ya Mungu itajengwa, na hatutakaa maskini kwa sababu ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa nasema kwamba hata naomba Mungu atusaidie hata tunapokuwa na mmoja ambaye kwa kanisa anafunga ndoa, Mungu atusaidie, hatutakimbia huku na huku tukitafuta. Hapo hapo siku ya Jumapili ibada inaisha, ikiisha tunaingia kwa harusi, tunakata keki yetu na kila kitu kinafanyika, kwa sababu mambo mengi ambayo unaona ambayo yanatufuata leo na yanatuandama, it is that so-called westernization. Yaani ni mambo ya Ulaya. Sisi tumeiga sana mambo ya Ulaya mpaka hata hivi leo mambo ya divorce haijaanzia kwa Waafrika, imeanzia kwa wazungu na wameleta kwetu. So kila kitu ambacho kinafanyika leo, it's all about Western culture, it's not African culture. Na ukitaka vizuri, fuatilia harusi za nyanya yako, fuatilia uniambie ilikuwa namna gani. Kama ungeweza kuingia kwa Google, ni vile wakati huu kukuwa na mambo ya Google, una Google unaona hii harusi vile ilikuwa, utakuta kwamba the wedding was colorful, simple na inapatia Mungu utukufu. Na siku hiyo wakati wa kukuanga na mambo ya divorce kama leo. Wewe unafikiri talaka ni mapenzi ya Mungu? No, si mapenzi ya Mungu. Mungu anasema nini? Kifo kitaka watenganisha. Na ingine inaweza watenganisha ni dhambi ya usherati. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie na atupatie mali. Tukitaka kuoza au mtoto wetu anaoa ama anaolewa, tunafanya kila kitu hapo. Kwa nini tusije tukakaribisha mikono ya wachawi kuleta vyao? Na wakati ambapo tunakemea pepo, anasema hapana, hiyo nguo ambayo amevaa nusu ni mimi nilinunua, mnanifukuza niende wapi? Kinunua chombo kama hiki kwa sababu tumetumia harambee. Kumbe kuna mwenye alitumika na mawakala wa shetani, akatumika kwa njia moja au nyingine, pesa zikaja kwa huyo mzee, zilipofika kwake akaja akaleta hapa, akaleta hundi kubwa kumi. Kati mtumishi wa Mungu anaongea, mtu hapa anasema keyboard ni yangu, keyboard ni yangu mpaka niende nayo. Kumbe kuna channel ilitumika taratibu mpaka pesa zikafika. Tutatajirika. Mungu atatupatia utajiri, na watoto wetu harusi zao hazitakuwa za majuto, masomo yao hayatakuwa ya majuto, ndoa zetu hazitakuwa za majuto, biashara zetu hazitakuwa kwa majuto.
Kwa nini? Una uweza wa kuitamkia. Ukisema nataka iwe hivi, una uwezo wa kuitamkia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Luka 1:37 inasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ni wewe tu uwe na kitu kinaitwa determination. Azimio, uwe na azimio. Determination ni azimio. Uwe na azimio na uwe umekata kauli. Haleluya. Na kwa njia hiyo Mungu aliyetuokoa hataweza kukuaibisha, kwani yule aliyeokoka, maandiko yanasema hatatahayarika. Kwa hivyo hataibika. Amen. 10:13 of Romans, hautatahayarika, yani utaendelea kuokolewa, vitu vyako vitaokolewa, maisha yako yataokolewa, biashara yako itaokolewa, kila kitu. Ila kanuni, pende Mungu na umwishie Mungu na uchunge kile unachoongeleanga kuhusu maisha yako, kile unachoongeleanga kuhusu watumishi wa Mungu. Usiwahi hukumu, wacha Mungu akahukumu. Kitu chochote umekiona, ombea huyo mtu Mungu. Usifikiri anayefanya makosa huwa anafanya kwa kupenda. Kuna kitu fulani kimefanyika afanye hayo makosa. Ndio maana si kosa kufanya kosa, ila ni kosa kurudia kosa. Haleluya. Mungu ambaye anaokoa ana uwezo wa kuhifadhi imani yako, maisha yako yasiwe vile tena. Hilo neno likaweze kukusaidia. Amen. Na Mungu aliye juu mbinguni akawabariki. Naomba tusimame tunapotayarisha. Nataka tu kuomba kwa ajili ya baraka za Mungu, ndiposa nikaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea. Nataka kuomba na mtu hapa, na cha msingi na cha muhimu kwamba kile unachonena, unachotamka kwa kinywa chako kikawe cha faida maishani mwako. Katika maandiko ya kitabu cha Filemoni, nafikiri Filemoni kitabu ambacho kimebeba tu kifungu kimoja, na maandiko hapo yanasema wakati Filemoni baba yake Onesto, wakati Filemoni alipokuwa jela, mtoto wake hakuwa wa faida kwa nyumba yake na hata kwa kijiji kizima, alionekana hoihoi, hakufaida. Lakini alipotoka jela baba yake Filemoni, ni kumaanisha pale jela kuna kitu kilikuwa kina affect pia mtoto wake. Ikawa hakiwa pale jela, vile vifungo ambavyo ameandikiwa pale vilitembea mpaka vikakuja kwa mtoto wake kwa nyumba yake, mpaka kikaanza kuaffect maisha yake. Mpaka alipotoka jela ndio huyo kijana naye akabadilika na maisha yake yakabadilika. Na maandiko yanasema ya kwamba akawa wa faida kwa baba yake na hata kwa kijiji. Sawasawa na ile nchi ambayo nabii wa Mungu alipoenda, Wafalme wa Pili 2:19 kuendelea 22, kuna nchi pale ambayo ilikuwa ikizaa inazaa mapooza. Mpaka neno la Mungu lilipofika pale, sitaki kwenda zaidi, maandiko yanasema ule mji na yale maji mpaka leo yalibadilika. Ile ardhi mpaka leo ilibadilika, mambo ya kuzaa mapooza ikaisha. Maji yalikuwa hayanyweki na yakinywewa yanaleta magonjwa. Siku hiyo Mungu kutupitia kwa mtumishi wake kila kitu kikabadilika.
Wakati Filemoni babake alipotoka jela, Mungu akabadilisha maisha yake. Kile chochote ambacho kimekuwa kama mateso kwako kikaondoke, Mungu akakuonekania. Kuna kitu umekuwa ukimlilia Mungu, mlango.